Za aina mbalimbali ikiwemo rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono nayo inawaathiri wanafunzi. Mnafahamu hiyo? Mwanafunzi ukikubali kutembea na mwalimu, ukikubali kutembea na mwanafunzi mwenzako, unaathirisha maisha yako. Mmeongelea swala la ukimwi kwenye wimbo wenu, si ndio? Ukifanya rushwa ya ngono utapata nini? Malengo yako yatatimia? Au utapata nini? Ukifanya rushwa ya ngono unapata nini kingine? Utatimiza malengo yako? Kwa hiyo msijihusishe na vitendo vya rushwa ya ngono, sawa? Kwa hiyo inapotokea mnaweza mkawasiliana na ofisi yetu, sawa? Tuna namba yetu, ingawa najua mnaweza mkawa mtumii simu shule, unaweza ukawa nyumbani au ukawasiliana na uongozi wa shule. Unapiga 113. Ngapi? Utatupata.
Mmeimba kwenye wimbo wenu vizuri, mmesema mambo ya ukimwi, mmezungumza mambo mengine yanayohusu pia hata mambo ya mimba, si ndio jamani? Nyinyi mpo hapa kwenye shule ya kidini, sio? Mafundisho yanasema Bikira Maria alipataje mimba? Lakini wewe utapata mimba kwa uwezo wa mshikaji. Wewe utapata mimba kwa uwezo wa kila mmoja aseme pepo hilo lishindwe. Tanzania ukipata mimba shuleni, sisi tumepitisha sheria yetu pende kwenye mkoa huu. Tutahakikisha kwanza tunamtafuta aliyekupa hiyo mimba. Tutaongea naye kwa utaratibu mzuri. Tutaongea naye akiwa mahali atatunzwa kwenye nyumba yenye amani kwa muda wa miaka 5. Halafu wewe pia tutakuhoji vizuri. Tutakuhoji vizuri na wewe. Shule yetu wamejitahidi, wameweka kamera. Zinaonesha vizuri sana. Zinaonesha vizuri sana. Sasa msije mkasababisha haya majanga ya mtoto kuzaa mtoto. Sawa jamani? Kwanza mtoto anayezaa mtoto, huyo mtoto pia anaweza asiwe mtoto timamu. Kwa sababu amezaliwa na mtu ambaye hana akili, hana ukomavu, hana nini. Umeelewa mpaka hapo? Wewe fikiria mtu anamuuliza kwa nini umepata mimba, anasema mnisamee, bahati mbaya. Ulibakwa? Hapana. Sasa bahati mbaya ni nini? Mmeelewa jamani? Hasa hasa form 4, form 5, form 6. Maana nyinyi ndio mkisha kuwa shuleni hapa huwa mnakuwa ni wakubwa kwa wengine. Kwa hiyo nyinyi muwe walimu wazuri kwa wanafunzi wengine wote. Mmeelewa jamani? Lakini jambo la nne ambalo wenzangu wamesema ni uchomaji wa shule. Tumepata hizi case baadhi ya shule ikiwemo UWATA, wanafunzi wameshiriki kuchoma mabweni. Ikiwemo shule pale Kiwanja, pale Chunya, wanafunzi wameshiriki kuchoma nini? Mabweni. Mliniona nimepiga viboko pale wanafunzi eh? Mlisikia eh? Wanafunzi watano tuliwaweka jela na wakafungwa. Nadhani watatoka baada ya miaka 4 hivi. Na wakitoka, kama nitakuwa bado niko hai, waje waripoti niwaone. Nitawaleta kwenye kambi za jeshi na kambi za magereza. Watafanya kazi tena kwa kujitolea kwa mwaka mmoja. Yaani yote hiyo ni hasira tu mpaka tukute ile mikono myepesi ya kuchoma imekwisha. Lakini tumepanga pia tukimkuta mwanafunzi anachoma, tukamthibitisha kwamba ni yeye, ule ule moto aliyokoka, tunamwambia azime kwa mikono bila kushika chochote. Au tunamwambia kaa hapo hapo kwanza mpaka moto uzime. Kwa hiyo niwaambie hivi, hata hapa panda hili nikisikia aisee, hiyo show hiyo mtaithibitisha wenyewe. Wale watoto kwa sababu tu walinyang'anywa simu, wamechukia, wakaenda kuchoma mabweni. Naamini hapa panda hili mnaruhusiwa kuja na simu, lakini unapoingia getini simu nakabidhi. Uongo kweli? Sasa wale wako uingie nayo wapi?
Jambo jingine, migomo. Chakula kijaiva vizuri, mgomo. Jamani, hata nyumbani kule nyumbani chakula cha watu watano tu utakuta watoto wameivisha kibichi wakati mwingine. Sasa ninyi wanafunzi hapa zaidi ya 1000, kweli hakuna hata siku moja yanaweza katokea makosa kuzidisha chumvi? Naam. Kwa hiyo epukeni migomo. Na jambo jingine alilozungumza kamanda TAKUKURU, mapenzi haya naomba niasisitize, ninyi kwa ninyi. Lakini hata kama kuna mtumishi yoyote akaja kwako mwanafunzi wa kidato chochote, nenda kamripotie mkuu wa shule. Sawa sawa jamani? Nenda kamripotie nani? Mkuu wa shule. Mwambie kuna mwalimu amefanya hivi. Lakini nina imani kabisa walimu wangu wa panda hili wako bize kuwafundisha, na ndio maana mnafaulu. Na mkuu wa shule, viboko wanapokosea, yani ndio msingi. Hapa tumesema mwanafunzi yoyote anayekwenda tofauti apigwe viboko. Tena wakati mwingine unaweza ukaniita hata mimi mkuu wa shule, naweza nikawa mwalimu wa nidhamu hata kwa muda kidogo, nikampokea hata mwalimu Sadiki Mwamlima. Lakini sasa nisisitize jambo moja, mkuu wa shule, hapa kuna kiwanja cha basketball, volleyball, netball na football, sio? Kuna wachezaji kwenye madarasa yote, sio? Sasa mimi nitakuletea mkuu wa shule 2,500,000. Sasa hii nataka mshindi wa kwanza kwenye basket, mshindi wa pili, mshindi wa kwanza pili na watatu kwenye kila michezo minne. Alafu hiyo zawadi nitajua sasa nitagawa sheki. Na hiyo siku ya finali kwenye michezo yote naomba mimi nije pia niwe mgeni rasmi.